Nakuru tumekuja kuanza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Siasa ya Kenya huanza Nakuru. Leo tukiwa hapa Kanu House, pahali declaration inafanyangwa ya Jamhuri ya Kenya, declaration ya hapa Nakuru, Kasongo ni one, Kasongo ni one.
Hata Nakuru mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Leo ni leo, msema kesho.
Sasa mimi niseme huyu gavana anaitwa Susan na bwana yake na Kasongo wanafanya biashara pamoja. Huyu gavana alikuwa anasema ati Riggy G asifike Nakuru. Nakuru ni kwake? Nakuru ni ya mama yake. Nimefika sijafika? Wewe gavana unasema tusifike Nakuru ukiwa nani? Huyu mtoto wa Kihika, mimi ndio nilikuja hapa nikampigia campaign, kweli ama uongo? Na huyu Kasongo nilimleta hapa. Mimi watu wangu naomba msamaha. Mimi nilileta Kasongo hapa, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Huyu Kasongo ametuumiza na makosa ni yangu. Kufanya makosa si baya, shida ni kurudia. Huyu mtoto ya Kihika mimi ndio nilimleta hapa akakuwa gavana, naomba msamaha. Huyu Susan Kihika ni one term, si one term? Watu wanasema Susan Kihika one term, one term, one term. Harambee!
Ruto alisema ati Gachagua atimuliwe mamlaka. Timu ya Wiper kwa bunge na Senate walisema ikiwa unataka Ruto, wewe uko na makosa mengi, Riggy G ana makosa. Ukitaka kumtoa Riggy G, wewe mwenyewe pia uondoke. Sisi tulisema kufa driver, na timu ya Wiper ikasimama na Riggy G. Walikuwa wanataka kumtoa nguo, sasa wanalia kila mahali. Wangapi wanasema tutashikilia Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mwenyewe ameonyesha haogopi. Huyu ni kiongozi wa kuaminika. Ni kweli si kweli? Hata alikuwa nikiogopa Riggy G, alikuwa anaongea hata saa hii akiongea, alikuwa amezoea huyu Ruto, anaongea kama Ruto sijui nini, lakini ataonyesha sababu alimzoea na anajua vile huyu jamaa ako tayari kuharibu nchi na maisha ya Kenya. Nimalizie kwa kusema ni kweli kweli, ni kweli mtu ataweka hesabu yake vile ambavyo mmesaidia nchi hii, vile umeharibu nchi hii. Kwa hivyo Ruto akisema record tunakubaliana na yeye, lakini sikiliza tu kwa kionjo record ya Ruto. Kiongozi ngani duniani umewahi akisikia vijana wapigwe risasi miguu? Hiyo ni rekodi mbaya. Hiyo ni rekodi ya Ruto, si ni kweli? Wangapi wanasema na sisi tutampiga risasi moja kwa sanduku moja tu, round moja. Rafiki moja Riggy G, Mumasai rafiki yangu anaitwa Lila, ameniambia nikija kwa barabara kikaribia Suswa, akaniambia kumbe ile alikuwa anasema bottom up ni kwamba Ruto anakula watu wa chini.
Sisi tumeungana kama viongozi wa kitaifa katika upinzani kwa sababu tunataka kubadilisha serikali tuliyo nayo Kenya hii saa hii, kwa sababu mambo ya kuongoza nchi yetu imewashinda. Jana na juzi nyinyi mumeona ile aibu tunaona sisi kama wananchi wa Kenya kwamba sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wahuni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea.
Maneno kama haya? Tunataka kuunda serikali ambayo itahifadhi sifa ya taifa letu, serikali ambayo itatetea sura nzuri na uhusiano wetu na wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki na duniani kote. Yale mambo ambayo tumeambiwa na yale mambo ambayo tumekuja kujua ya kitambulisho ya vyeti ya usafiri kwa watu ambao wako na historia ya ukora na uhuni inaharibu jina letu na inaharibu sifa yetu kama nchi ya Kenya. Wananchi, mnakubaliana na sisi? Hiyo ndiyo namna tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha serikali. La pili, nyinyi wengi hapa mnajua mimi nilikuwa katika sekta ya elimu. Tulikuwa tumepanga elimu vizuri, tulikuwa tunanyorosha elimu vizuri. Saa hii watoto wetu wengine katika grade 10 bado hawajaenda shule. Ama huo ni ukweli nasema ama ni uongo? Kule shuleni vitabu havijafika kwa watoto wetu. Mambo ya uzembe na mambo ya kucheza na kazi na kucheza na wananchi namna hii ndio sisi hatutaki. Tunataka kuungana sisi wote pamoja, tukomboe nchi yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu. Sababu tunataka kurudisha free primary education, free day secondary education. Kwa sababu tunataka kurudisha Linda Mama, na kwa sababu sisi tunataka. Wangapi mnasema turudishe Linda Mama? Ile mradi ambayo ulifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais na Mama Margaret Kenyatta. Hii mambo ingine imeletwa hapa hivi karibuni, SHA na mambo kama hayo, haifanyi kazi. Inafanya kazi? Hapana. Wao wanasema ni fitina tuleta. Nyinyi ndio wananchi ambao mnapata huduma na hiyo huduma haipatikani. Tunawaomba tafadhali wananchi, wakati huu sisi wote tuungane pamoja. Vijana, chukueni kadi ya kupiga kura, tulinde kura zetu, tuhakikishe kwamba huyu muungwana tumewachana na yeye hapa ikifika mwaka wa 2027. Mnakubaliana? Mnakubaliana mwambie bye bye? Nione wale wanamwambia Mheshimiwa Rais bye bye. Bye bye. Bye bye, asante. Na tunamwambia kwa upolepole na kwa heshima, sisi tunataka kuendelea mbele. La mwisho, Mheshimiwa Rais amesema jana eti hakuna wajinga Kenya. Ni kweli hakuna wajinga. Kuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga. Sisi ni werevu, tunajua kazi imewashinda, tunaona kazi imewashinda. Ni kweli hakuna wajinga. Kama anaheshimu hayo mambo ambayo alisema kwamba hakuna wajinga, basi akubaliana na sisi kwamba sisi zote ni werevu na tumeona kazi imewashinda na tunataka kuambia bye bye. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Mungu na
Watu wa Mai Mahiu, mumeamua mabado? Mmeamua mabado? Aende asiende? Iko watu wengine walikuwa wamesema hatutafika Mai Mahiu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hiyo watu walikuwa wanasema hatutafika hapa Naivasha. Sisi tunataka kuwapatia notice. Mimi najua kamera yao ni ile. Nyinyi wenye mlikuwa mnasema hatutafika hapa, nyinyi. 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 Wametuzoea. Wametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Aende asiende? Nyinyi mnajua last week, hapana hata si last week, on Monday, on Tuesday, on Wednesday tumekuwa kwa makazi zangu. Ndio maana unasikia karibu sauti ipotee. Turarewera kuria wa ucambia shaitani. Na watu wa huko walitutuma na kiongozi huyu mwenye ako hapa, Dr. Fred Matiang'i, wakasema mambo tatu. Kwanza, wote wakasema ni watu wa one term. Jambo ya pili, wakatuma Matiang'i, wakasema akuje kwa meza ya kitaifa kama presidential candidate. Jambo ya tatu, Wakasema huko kwao Kisii na Nyamira wako na chama yao inaitwa chama ya Jubilee. Sasa na sisi tumekuja hapa nyumbani. Mimi nataka niwaulize swali moja. Hapa nyumbani chama ni gani? Chama ni gani? Inua kofia ya chama. Chama ni gani? Chama ni gani? Swali ya pili. Swali ya pili. Hapa kwetu kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi ni nani? Nionyesheni kiongozi wetu ni nani? Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Sasa wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama vile watu ya huko Kisii ambapo nilikuwa walisema, hata na wewe tunataka tukutume. Wewe enda kwa meza ya taifa. Enda useme uko na sisi nyuma yako. Enda ng'ang'ana na wanaume wengine. Enda waambie sisi tumekutuma uombe kiti ya urais ya Jamhuri ya Kenya. Aombe asiombe, apewe asipewe. Wakikubaliana, wewe Rigathi Gachagua uwe presidential candidate wa United Alternative Government, kura yetu yote tunamwagia wewe. Ni wewe na tinguo. Wakikubaliana Kalonzo tunamwagia yeye. Wakikubaliana Matiang'i tunamwagia yeye. Mimi nataka niwamalizie kwa kuwauliza swali moja. Jolia kana dikolie. Jolia kana dikolie. Wakikubaliana huyu Riggy G ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Hapana, hujasema na sauti yenye mimi nataka. Wakikubaliana Riggy G ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Wakikubaliana Kalonzo Musyoka ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana huyu Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Martha Karua ashindane na Kasongo, mtachagua nani?
Huyu Kasongo wakiwa na Kipchumba Murkomen, wakiwa na PS Belio Kipsang na yule Mrs. Chelagat, Director of Immigration, wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.